Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Ameweza bwana Mange Kimambi kugusia kuhusiana na issue nzima ya, by the way, kuna hii video.
La mtoto wa kiume anaitwa Cuban. Hilo tatizo limejitokeza ni muda mrefu, mtoto alikuwa na tabia ya kujinyanyia. Kwa hiyo tukasema ni mambo ya utoto tu, mtoto anajisaidia. Lakini mamake alikuwa akimwadhibu, lakini tukawa tunaongea kwamba hivi kwa nini mtoto anajisaidia?
By the way, nitakuelezea kiufupi alafu tuje tusome kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika. Ni interview ambayo walifanya familia moja ambapo mtoto wao alipatwa tatizo la kuingiliwa kinyume na maumbile ya mtoto wao wa kiume ambaye ana umri wa miaka 6. Kwenye shule ambako alikuwa anasomea kuna mwalimu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Mwalimu Imma. Alikuwa akimraghai huyu mtoto kwa kumpatia biskuti na soda, then anaenda kumfanyia ulawiti, kumlawiti mtoto kinyume na maumbile. Unaona bwana, akiwa na umri wa miaka 6. Sasa dogo alipokuwa anakuja nyumbani, kitu ambacho watu wengi sana pia wameweza kuwalaumu wazazi wa hii familia, hasa mama yake mtu, kwa sababu aliyofanya interview ni bibi pamoja na mama mtu, ambapo mama mtu ndo alikuwa anaishi na mtoto, bibi mtu alikuwa anapewa tu taarifa kwamba ni hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mtoto alikuwa anakuja nyumbani akiwa anatembea mwendo ambao sio, unajua zile, lakini mzazi alikuwa hajali. Anamuuliza tu nini shida nini, alafu hamkagui. Unaona bwana. Mtoto alikuwa akikaa akiamka ameloana matakoni, akikaa akifanyaje, anajisaidia hovyo mwenyewe. Muda mwingine shuleni anakuja ameshafuliwa nguo, amebadilishiwa nguo, yani amejisaidia mwenyewe. Kwa hiyo mama amekuja kugundua hilo tatizo muda umeshaenda, alafu alikuwa anachukulia poa. Yani mtoto alikuwa anakuja nyumbani anachechemea, ila mzazi anachukulia poa mtoto anavyojinyanyea na nini, mzazi anachukulia poa, kitu ambacho watu wamemlaumu sana huyu mzazi. Sasa baadaye wamekuja huyu bibi sasa ambaye ni bibi mtu akawa amemuomba yule mtoto, hebu mlete, mbona unasema mtoto ana tatizo alafu humzingatii, nini shida, anakaa mtoto anajinyanyea na nini, usio na mchapa, mlete niweze kuongea naye. So bibi akafika akaongea naye, lakini mtoto akasema kwamba kuna mwalimu Imma ambaye waga anampatia biskuti, lakini hakusema baada ya kumpatia biskuti anafanyaje, unajua zile. So akampeleka hospitalini. Walipofika hospitalini daktari kumkagua akakuta kweli mtoto kashaharibiwa sana. Naona bwana kashaharibiwa sana, na mtoto alikuwa ameshasema direct kwamba kuna mwalimu shuleni ambaye anaitwa Mwalimu Imma. Sasa watu wakataka sana Mange Kimambi aweze kulipazia sauti hili, kwa sababu yule mzazi alisema kwamba polisi hawampi ushirikiano, lakini pia sehemu tofauti tofauti ambazo kashaenda kutafuta haki ya mtoto wake hawampatie ushirikiano, kwa anaomba serikali iweze kuingilia kati na aweze kupata haki ya mtoto wake kwa huyo Mwalimu Imma ambaye amemfanyia hivyo vitendo vya ukatili, kwa sababu hata shuleni pia wanamkingia kifua Mwalimu Imma na huyu mwanamke kuonekana hana cha kudai, unajua zile. So watu wakataka sana Mange Kimambi aliongelee hilo swala, ambako Mange Kimambi sasa amekuja na kusema, wengi wenu mmeniomba sana niongelee hili swala, sijasema kitu mpaka sasa, maana hii kesi sijaielewa kiundani at all. Sijaongea na familia wala mhusika yoyote zaidi ya kuona kwenye social media tu watu wakimtaja huyo Teacher Imma na kuonesha profaili zake. Mimi nishajifunza kutokurupuka na issue kwenye social media unless niongee na mhusika au wahusika wenyewe, ndo huwa nakuwa na kiherehere. Mfano mdogo ni juzi tu Insta ilikurupuka kumtaja aliyeshiriki video na Slay, ikasambaa kila kona kiasi kwamba mtu ukaamini kabisa kuwa unaamini kabisa kuwa ni yule binti, lakini sio yeye. So mimi unless how family members wenyewe waniambie kesi kwamba niambie kabisa Mange Kimambi kesi iliendelea hivi na vile na mahusika mpaka sasa ni huyu. Siwezi kujifanya naijua kiundani hiyo kesi, maana kumbukeni mpaka dakika hii hata mjomba wa mtoto katiwa ndani. Hapo kuna shida. Anasema kwamba nikipata ushirikiano wa familia nitavalia njuga hili swala, ila kwa kurukaruka na maneno ya watu Insta siwezi. Anyway, cha msingi zaidi hapa ni kumbukeni kipindi kile mwaka jana vita ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja ilivyolipuka. Kuna kitu nilisema wengi hawakunielewa. Nilisema tatizo tunadili na matokeo na sio chanzo. Hao ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja wanatengenezwa na jamii hiyo hiyo inayotaka kwamba inayotaka kuwafunga hao watu. Ni watu wa karibu ndio wanawaharibu watoto. Alafu kina okay, akataja hapa watu baadhi. Anasema pia kwamba utawasikia wanasema eti wazungu ndo wanakuja kufundisha vijana wetu kuwa magei, na wakati kwamba wakati wanaofundisha watoto kufanya hayo mambo tunaishi nao sisi wenyewe. Mtoto anafanyishwa mapenzi ya kinyume na maumbile ana miaka 6, then anakuja kuwa gay ukubwani, unashangaa. Nasema kwamba ukubwani mzungu anaanza kumfundisha jinsi ya kujikinga na magonjwa na kumpa chanjo za kuzuia HPV, kansa ya makalioni na condoms na vilainishi, then lawama anapewa mzungu. Huo sio ujinga, kwamba huo sio ujinga. Anyway, kipindi nikipata first hand information kuhusu hii kesi nitaongelea kiundani. Not a few weeks ago nililetewa kesi ingine ya ubakaji shuleni, nikaignore messages baada ya kuona kuna uwalakini wahusika, kwamba mhusika akipata tu mtu ambaye niko naye karibu kuwa nijibu hasa kwamba nikaignore hizo message baada ya kuona kuna uwalakini. Mhusika akapitia kwa mtu ambaye niko naye karibu kuwa nijibu hizo messages. Basi ikanibidi nifanye hiyo kazi, kwamba ikabidi nifanyie kazi hilo swala. Nikaanza kumdodosa zaidi, ndo akasema kuwa mtoto kashataja watu wawili polisi, ila wao familia wameshikilia kesi kwa mtu mmoja na wanataka nimtaje Insta. Nikagoma. Mtoto kashataja watu wawili, anasema kesi ishaharibika na kuwa ngumu.